Aliyewapa wamama kusahau. Na wamama muendelee kusahau katika jina la Yesu, ili familia ziendelee kupata watoto. Kwa sababu waulize wamama, anapojifungua mtoto wa kwanza anaapa. Mnafahamu kwapa? Yaani anasema walai, huyu mtoto wa kwanza na wa mwisho. Mateso haya nani atarudia? Sirudi, sirudi, sirudi kabisa. Yaani ana katoto lakini sirudi. Anarudi na katoto nyumbani, nashukuru Mungu ila sirudi. Kwa hiyo anakaa wiki la kwanza anakiri sirudi, mwezi mmoja sirudi, mwezi wa pili anaanza kusahau. Anakaa miezi 6 amesahau kabisa. Anasema sasa wa pili ningeomba awe mwanamke, kwa huyu ni mwanaume, nitofautishe, ni Mungu anipe ka kiume. Amesahau yote yale. Wamama muendelee kusahau, pokea kusahau katika jina la Yesu, ili tuendelee kupata watoto, kwa sababu vinginevyo kila familia ingekuwa na katoto haka. Alafu umepata mateso yote hayo, ulitegemea mume wako hawana appreciate. Alafu anawaambia watu mke wangu ni jobless. Jobless? Really? Yaani ile kazi aliyoifanya kule leba ni jobless. Yupo tu nyumbani anakula tu anajaza choo. Yaani kuna wakati kuna wanaume unamwangalia, unampima, alafu unajiuliza maswali haya ambayo sio mazuri sana. Unajiuliza, hivi kama kuna shetani anafananaje kama sio huyu hapa? Yaani picha copyright ya shetani iko wapi? Yaani unatamani.